Katika diplomasia ya Tanzania, wala huwezi kusema kuna mtu angalau anamkaribia. Lakini historia ya Salim katika mchango wake kwa nchi hii haujathaminiwa kama inavyostahili. Salim unaweza kusema amekuwa maarufu, amekuwa mashuhuri hapa kwetu Tanzania bara, nje ya mipaka yetu na ulimwengu mzima, lakini Salim hafahamiki na hajapewa ile heshima anayostahili kwao Zanzibar. Huwezi kukuta hata barabara au shule ambayo leo imepewa jina lake. Sasa mimi kusikia kuwa limetengenezwa kavazi la kidijitali la Salim ambayo watu tusoma historia yake, nimepata faraja kubwa sana, kwa sababu kuna mengi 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 ambayo tunahitaji kujua kuhusu Salim. Kwanza, mchango wake katika mapinduzi ya Zanzibar, alipokuwa katika diplomasia, balozi nchi za nje, alipokuwa Umoja wa Mataifa, na sote tunajua jinsi alivyoisaidia China kurejeshwa kwenye Umoja wa Mataifa. Sote tunajua mchango wa Salim alipokuwa kuanzia OAU mpaka AU, African Union. Salim fanya kazi pale kubwa. Hapa nchini kwetu kashika nyaraka kubwa kubwa, amekuwa waziri mkuu, waziri wa ulinzi. Salim ni mtu ambaye hakika tunahitaji kumjua, tunahitaji kusoma historia yake kwa ukamilifu wake. Lakini itashangaza kuwa huyo mtu ambaye watu wote tunamkubali kuwa ni mtu hodari, mzalendo, aliyetumikia maisha yake yote nchi hii, hajapewa thamani ile anayostahili. Naam.
Pengine sasa kama kiongozi, labda kwa upande wako wewe ni yapi unayaona sisi kama Watanzania ama watu ambao ndo kizazi hiki tunakuwa tukitaka kujifunza pengine uongozi na vitu kama hivi, tunaweza tukakichukua kwa Dr. Salim?
Sasa mimi siwezi kulijibu hilo swali moja kwa moja, na nitakurejesha kwenye kavazi lake. Sasa wanafunzi wa diplomasia, sasa wanafunzi wa siasa watakapokuwa wanasoma sasa, wanamsoma Salim, ndio watamwelewa Salim ni nani. Na alikutwa, naweza kusema madhila, na panaweza kusema changamoto gani. Nakumbuka kuwa Salim alipata kutaka kugombea urais wa Tanzania. Yaliyotokea hapa si mahali pake kuhadithia, lakini naamini hakuna Mtanzania ambaye hajui zile siasa zile zilizokuwa kutaka kumweka pembeni Salim asigombee, kwa sababu ambazo hazikubaliki kabisa, hazikubaliki kabisa. Na walioshiriki katika mambo haya wanafahamika. Sasa Salim atakuwa somo kwetu. Kweli tunastahili kumfanyia mtu mambo kama yale kwa sababu tu labda rangi yake imechanganya na rangi nyingine? Angefanya nini? Angefanya nini? Ana wewe unaweza kusema mimi nataka nije niwe mweusi moja kwa moja? Haiwezekani. Sasa hapo pana somo kubwa kwetu sisi. Salim, unapomzungumza Salim, fikiria, nitamleta Mwalimu Nyerere hapa, ingawa si mahali pake. Mwalimu amewika nje katika sera zake za kimataifa, eh? Lakini sauti yake ilikuwa Dr. Salim Ahmed Salim.
Mwalimu mchango wake kusini Afrika kulikomboa bara la Afrika Kusini, lakini nani alikuwa anasimamia mambo hayo? Salim Hashim Vita. Hao ndio walikuwa watu wake. Na Mwalimu na Salim naweza kusema waliingiliana vizuri sana. Maana Mwalimu alikuwa anaijua, Salim alikuwa anaijua ile saikolojia ya Mwalimu, anafanya kama Mwalimu anavyotaka. Hujapata kusikia wewe katika hili Salim kateleza tena kinyume na utakumbuka manake Reagan, King Patrick walivyomwekea kikwazo Salim asiwe katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Watu wote walimkubali, nchi zisizoungana upande wote, Umoja wa Nchi za Afrika, mataifa mengine yote walikuwa waliuona ule uwezo. Sasa ni kuna somo kubwa katika vazi lake, na mimi nina hamu sana ya kuja kulisoma nione mna nini mle ndani, na nitafurahi sana na nitashukuru kama watayarishaji watakuwa wazi, waweke kila kitu kile ambacho alifanyiwa, wasema hii tutaondoa. Hapana, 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 waweke kiwepo kila kitu, ili kwetu sisi ije kuwa funzo, kwa sababu dunia hii bado si tutaondoka, watakuja wengine, tusije tukarudia kufanya makosa kama yale, kwa sababu kwa kumkosa Salim kuwa rais wa nchi hii tumepoteza fursa kubwa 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 sana, na hatuonyeshi sisi kama tumekosa fursa ile. Tunaona sawa sawa tu, ameingia hakupata, kama ambavyo watu wengine hawakupata vile vile. Hapana, Salim kama nimesema mwanzo, huwezi kumfananisha na mtu yote.
Sawa sawa sawa. Sasa kwa haya yote uliyozungumza katika muktadha huu, pengine tuna viongozi wengi ambao wamepita na kila mmoja akiwa na historia na uwezo wake na namna yake katika uongozi, na bado tunao hata sasa, wataendelea na watakuja. Kuna nafasi gani ama umuhimu gani wa kuhakikisha kwamba historia, matukio, taarifa za kila mtu anayekuwa na nafasi ya uongozi katika taifa hili, kwa zile nafasi kubwa kubwa hizo kama za Dr. Salim, tunakuwa na namna nzuri ya kuzihifadhi na kiasi kwamba ukizitaka tu unazipata kwa urahisi ili kuifanya.
Ngoja nikwambie kwanza, si rahisi kupata historia kama Salim.
Yeah.
Wapo viongozi lakini hamna kitu ndani ambacho umefanya mtu awe na hamu ya kujua. Unaona vitabu hivi hapa bwana, huyu hapa Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, ndio baba wa taifa letu.
Yeah.
Huyu hapa Ali Hassan Mwinyi, yeye alitoa Tanzania katika hali ngumu sana, Sote tunajua.
Yeah.
Huyu hapa Abdul Said hakushika nafasi yoyote katika serikali, lakini angalia mchango wake katika kupigania uhuru wa Tanganyika, hakuna sehemu. Na kwa taarifa yako ni kuwa yeye ndo alimpeleka Mwalimu Nyerere kwa Karume kumjulisha. Kwa hiyo ni muhimu tuwe na kavazi kama hizi, Lakini si kila mtu anastahili kuingia kwenye kavazi, kwa sababu unaweza kuingia kwenye kavazi ukasoma kuna kitu na ukawaacha ambao hawakushika madaraka katika serikali, lakini wana mengi. Na ndio nimekutolea mfano kama huu. Huyu hapa Ali Mohsin Barwani, kila mtu anajua nini kafanya katika nchi, mchango wake tunajua, ingawa hao ndio walipinduliwa, lakini ni historia yetu yote. Wote hao wanastahili kuwa ndani ya makavazi, tukajua michango yao ilikuwa vipi. Tusibague, tusibague, tusilete hisia zetu zikaingia kwenye historia ya kweli ya taifa hili. Kila mtu apate ile nafasi ambayo anastahili.
Na hata mataifa mengine tunaona huko
Ndio ulimwengu unavyokwenda hivi.
Jerumani na vurugu za Hitler, lakini leo yupo kwenye historia ya lile taifa.
Mimi nilikwenda Zentrum Modern Orient, nilialikwa pale. Hiki ni chuo ni taasisi kubwa sana ya utafiti. Nikawauliza, nikamuuliza yule mkurugenzi anaitwa Kai Kresse, kama Kai, Mnajisikiaje mnaposomesha historia ya Nazi Germany? Akasema ni historia ngumu sana, kwa sababu yale waliofanya wamewafanya wazee wetu sisi, mambo ambayo hayafai kabisa, lakini lazima tuyaseme, tuifundishe historia ile ili ije kuwa fundisho kwetu sisi, tusije tukaingia shimo lile ambalo waliingia wazee wetu. Kwa hiyo mambo haya ni muhimu.
Shukran sana mzee wangu, nimefurahi sana.